Go. Asante sana. Kama nilivyotambulishwa, mimi naitwa Masoud Kipanya. Amesema mimi ni mtu bora, sina hakika sana lakini kutegemea na mitazamo, lakini naamini kweli hamjakosea sana. Nimekuwa nikichora katuni kwa miaka, huu ni mwaka wa 35 tangu nimeanza kuchora katuni. Wakati mwingine mpaka kidogo naona aibu nikisema hivyo kwa sababu ya miaka ni miaka mingi sana, na of course nimekuwa pia nikifanya kazi kwenye redio na TV pia kwa miaka karibu 20. Lakini pia nina kampuni ya kutengeneza magari ya umeme tumeanza hivi karibuni. Kwa hiyo pengine na ndio maana nadhani nilipoteuliwa ubalozi huu wa kuanza kuizungumzia au kuyazungumzia mabati ya Sunbank au Sunbank Mabati, naamini yote hayo yameenda sambamba kutazama vitu ambavyo nimekuwa nikivifanya katika maisha yangu. Nimeshuhudia mabati mbalimbali ya, mimi mwenyewe pia nimejikongoja kwenye kujenga. Kwa sisi masikini tutaki, kwa sisi watu ambao wa hali ya chini, namna tunavyojenga nyumba tunajenga kwa kujivuta sana. Nadhani ukiwaangalia wazee wetu namna ambavyo wamejenga nyumba, hata sisi wenyewe watu wa umri huu wa sasa hivi, nyumba hujengi ndani ya mwezi mmoja, kwa sababu unajikusanya unapata hela ya kiwanja, unajikusanya unapata, unachimba msingi, unafyatua sijui matofali. Lakini maana yangu ni kwamba tunatumia muda mrefu sana kwa sababu ya kipato chetu jinsi tunavyopata, kwa sababu kipato hicho hicho ndicho ambacho unahitaji watoto wale, unahitaji watoto waende shule, lakini wakati huo huo unakuwa umeshanyanyasika sana na mama mwenye nyumba au baba mwenye nyumba, kwa hiyo unatamani kujenga. Sasa pale kwenye kujenga pale ndiko ambako Sunbank Mabati inapoingia. Unahitaji bati ambazo kwa shida tulizokuwa nazo, kama utajenga nyumba kwa miaka 5, ina maana ukiezeka, kwa sababu kuna watu ambao anapoezeka bati, muda anapokuja kumaliza kujenga bati zimeshabadilika rangi kutokana na uhafifu wa ubora. Sasa Sunbank Mabati ni mabati ambayo mimi naanza kuyazungumzia kuanzia leo nikiwa kama balozi, kuambia watu ubora wa mabati haya, hasa kwa watu wa kipato cha chini ambapo ujenzi wao unakuwa sio ule wa pap pap umemaliza, na hata kwa tajiri vile vile. Sidhani kama kuna mtu ambaye anataka ajenge nyumba leo akishaezeka, alafu baada ya miezi 6 bati zinaanza kupauka. Na kwa kuwa tunapata hela kidogo kidogo, kwa unaweza ukapata bati za kuezeka upande huu ukaezeka, baada ya muda unapata bati za kuezeka kipande cha pili, baada ya muda unapata bati kipande cha tatu. Mwisho wa siku nyumba yako paa lako linakuwa kama draft hapa rangi hii, hapa rangi hii, kwa sababu uwezo wetu ni mdogo sana. Kwa hiyo unahitaji bati ambazo unapoezeka mwezi huu, ukija ukipata hela ukiezeka mwezi mwingine tena, ukija ukiezeka mwezi mwingine tena, bado zina maintain rangi ile ile. Moja kati ya vitu ambavyo vinaibeba Sunbank Mabati ni kwamba ukija kuweka oda, wanasema wao urefu wowote, kuna wengine kuna limitation, kuna kiwango cha mwisho cha bati ambazo wanaziuza kwa maana ya urefu, lakini Sunbank Mabati unapata hata ukitaka mita 15. Kama unajenga jengo refu unahitaji mabati marefu, wao wanakupatia kwa kiwango kile kile. Kingine ambacho pia nimefurahia baada ya kutembelea na kuona, nimekuta kwamba wao ukija kiwandani ukiweka oda unapata, ukija mapema. Kwa mfano ukija asubuhi ukiweka oda una uwezo wa kupata bati siku hiyo hiyo. Kwingineko mara nyingi sana unaweza kuambiwa njoo baada ya wiki moja, baada ya wiki 2, inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo lakini mwisho wa siku pia cha mwisho ni ubora wa bati ambazo Sunbank Mabati unakwenda kukutana nao. Wanatengeneza bati. Niliuliza kuhusiana na kwa mfano kwa Dar es Salaam au mikoa ambayo ina bahari, bati zake lazima ziwe maalum, kwa sababu vinginevyo utawezeka leo, baada ya muda mfupi sana bati zitakuwa zina kutu. Nimeambiwa kwamba bati zao, kuna bati ambazo zinawekewa coat, ziko coated, ni maalum kwa ajili ya maeneo ya chumvi chumvi kama Dar es Salaam na pwani nyingine nyingine. Kwa hiyo nimeupokea ubalozi huu na gari yangu itakuwa na bendera. Nimeupokea ubalozi huu Kwa hiyo niwakaribishe sana Watanzania wote. Nitakuwa nikiwapa taarifa mbalimbali kuhusiana na aina za mabati ambazo zinapatikana zinazotengenezwa kwa hapa kwa maana ya Sunbank Mabati na namna ya kupata, hata kama uko nje ya maeneo hayo ambayo yametajwa hapa, unaweza ukapata mabati ukiwa popote pale Tanzania. Karibuni sana.